Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa neema hii ya siku nyingine ambayo imetupa, na ninaamini kwamba hapo ulipo unamshukuru Mungu kwa uwezesho wake na kuamshwa ambako neema ya kuamshwa hivi leo asubuhi. Napenda kumshukuru na kumtukuza Mungu sana kwa ajili yako na kumshukuru Mungu sana kwa neema na rehema ambazo anaziachia na kukusaidia kila kuitwapo leo. Sasa nichukue nafasi hii kukuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo unayapanga na kuna vitu vingi ambavyo unavifanya na kuna vitu vingi ambavyo unataka kuvitenda, ila anasema hivi, mawazo yangu yapo juu sana, ni mawazo ya kuwapa ninyi amani. Ninayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, mawazo ya kuwapa ninyi tumaini kwa siku zenu zijazo. Sasa Mungu anavyotuambia hivi ni kwamba anatukumbusha, yamkini tunawaza vitu kiasi ya kwamba sisi wenyewe tunakosa majibu ya vitu ambavyo tunaviwaza. Ila tazama, hakuna kitu ambacho unaweza ukakiwaza kikawa ni sahihi zaidi ya mpango ambao Mungu anao. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakipanga kikawa ni sahihi zaidi ya mpango ambao Mungu anao. Nipo kukuambia kwamba unachokipanga na unachotaka kukifanya vyote vitafanikiwa kutokana na neema na uwezesho ambao Mungu anaachilia. Tazama kwa makini, kuna vitu ambavyo utakuwa unavitamani, kuna vitu ambavyo utakuwa unavifanya, lakini usiweze kuvipata. Kwa sababu gani? Anasema hivi, ipo njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa unavitamani kila siku kuvifanya, lakini hiyo kila siku isikuletee matunda, isikuletee uwezesho, isikuletee matokeo, isikuletee faida. Kwa hiyo lazima ujiulize kumuuliza Mungu, ni kitu gani ambacho umekipanga juu yangu? Ni kitu gani ambacho unataka Mungu mimi nikifanye? Usipoweza kumuuliza Mungu katika utulivu, usipoweza kusema na Mungu katika haki yake, hutaweza kufanikiwa, kwa sababu mawazo yake anasema yapo juu sana. Mawazo yetu sisi yalipimwa yakaonekana ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa hiyo hauwezi ukafanya kitu pasina kutegemea akili za Mungu. Kwa hiyo hii siku yako unataka ikuendee vyema, unataka hii siku yako iwe ni ya matokeo, unataka hii siku yako iwe ni ya faida. Hebu muulize Mungu, unataka mimi nifanye nini? Hebu muulize Mungu, unataka Mungu, mimi leo unataka nifanye nini? Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Unapomkabidhi Bwana kazi za mikono yako, yeye anathibitisha. Kwa sababu gani? Yeye anatuwazia vyema. Hakuna mawazo ambayo yapo ndani ya akili zako ambayo ni sahihi, ila unapopokea wazo la Mungu itakuwezesha na kukuongoza vyema na vyema na vyema. Itakusaidia katika kila hatua na njia ambayo unaiendea, ikawe ni njia ya matokeo, ikawe ni njia ya faida. Wewe unachopaswa kungoja nini? Mwambie Bwana kipi ambacho nakitaka nikifanye. Mwambie Mungu ni kipi ambacho unaniitia mimi nikifanye. Pasina kumsemesha Mungu huwezi ukafanikiwa na huwezi ukafikia kile kiwango ambacho unatamani ufikie pasina kumuuliza Mungu kitu ambacho yeye Mungu anakitaka juu ya maisha yako. Sisi tuna mawazo mengi, sisi tuna vitu vingi, lakini havitaweza kuthibitika kama hakuna wazo la Mungu. Sawa. Sasa unapokuwa na makusudi yako mwenyewe utatafuta kutengeneza vitu vyako mwenyewe, lakini unapokuwa na wazo la Mungu utatafuta kumpendeza Mungu na vitu vyako vitafanikiwa. Sasa ipo kitu kimoja, Mungu huwa anasponsor kazi zake. Mungu huwa anasponsor wazo lake. Mungu yeye akikupa kazi ya kufanya, atakupa na mkakati, atakupa na mradi, atakupa na uchumi, kila kitu ataprovide yeye, na neema ataprovide yeye. Lakini ikiwa ni wazo lako na ikiwa ni mpango wako, uwe na uhakika hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nini unahitaji katika eneo hili? Hichi kitu ambacho unahitaji katika eneo hili, unahitaji wazo la Mungu lisimame juu yako. Mwambie Mungu, ninaomba uniongoze katika hii siku yangu ya leo, ikawe ni siku yenye faida, ikawe ni siku yenye matokeo, ikawe ni siku yenye baraka, ikawe ni siku yenye uwezesho, ikawe ni siku yenye faida. Nikakuone Mungu ukitembea nami, Nikakuone Mungu ukifanya kazi pamoja nami, niwezeshe wewe Mungu pekee. Sema na Mungu, mwite Mungu akupe wazo lake katika hii siku unavyoiendea, ukauone mkono wa Mungu. Nami nikutakie neema na uwezesho wa Yesu Kristo vikasimame pamoja nawe, vikusaidie na kukuwezesha kutenda sawasawa na mpango alionao Mungu na kuwezesha kulifikia kusudi lake. Amen.